Wa Irene Uwoya amezua gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya muonekano wake wa nywele kutoonekana kwamba unaendana na tukio husika kabisa. Nazungumzia kwamba tukio la kupokea komunio ya kwanza, na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea, kama watu wakaanza kulalamika hivi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba Krish bana muonekano wake wa nywele bwana haukupendeza sana macho ya wanajamii pale ambapo waliohudhuria katika hili tukio ambalo lilikuwa limetokea hivi leo, baada ya kuonekana kabisa bana katika sikukuu hii ya komunio ya kwanza inaonekana inatakiwa basi mtu awe na muonekano fulani hivi ambao labda anaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu, si ndio? Na mara nyingi sana sehemu kama hizi za ibada ama sehemu kama hizi ambazo za kiimani, za kiroho, mara nyingi sana watu waga wanapenda sana kuonekana na muonekano fulani hivi ambao hautaleta maswali mengi sana kwa wakurungo mbalimbali. Sasa mwisho wa siku baada ya kuonekana kabisa muonekano wa Krish bana umezua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii na mpaka Irene Uwoya mwenyewe akaingilia kati kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa, je, kile ambacho alikuwa amekifanya Krish wa kwake Irene Uwoya, mzazi wake alikuwa hajamuona, ni pale ambapo Krish alikuwa amepelekwa pale mbele, anazungumzia kwamba kwa upande wa mapadri je, walikuwa hawajamuona Krish, na azungumzia kama viongozi wa kiroho pia pale ambapo pia Krish alikuwa ameanza hayo mafundisho ambayo alikuwa anayafanya mpaka pale ambapo alitimiza mafundisho yake kwa ajili ya kupokea hiyo komunio ya kwanza. Je, wale viongozi wa kidini walikuwa hawajamuona? Hayo ni maswali mbalimbali ambayo wakurungo mbalimbali walikuwa wanayauliza kuhusiana na kile ambacho kimetokea hivi leo baada ya kuonekana kabisa basi Krish muonekano wake ulikuwa unazua mjadala mkubwa sana, kila mtu akawa anazungumzia, yani muonekano wake haukuwa mzuri sana kutokana na nywele ambazo alikuwa ameweka. Basi mambo alikuwa ni mengi kina mwanaume kupitia mitandao ya kijamii. So hivi sasa nataka nikusomee zile ambazo wameziandika mashabiki mbalimbali kupitia akaunti ya Instagram, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kina mwanaume. Na kwanza kabisa amesema kama hivi, hizi nywele kama mimi ndo ningekuwa padri ningeongeza idadi ya maadui. Afu mwingine bana pale chini akasema kwamba nadhani uongozi wa kanisa ndio haupo makini. Kwa nini kila mtoto aje na staili yake ya kunyoa? Hiyo staili amenyoa Krish, kwa kweli kanisani haifai. Sasa kama padri ndio kwanza anamuona hivyo toka anashiriki hayo mafundisho mpaka anamaliza na hasemi kwamba sio sahihi. Ka kweli imefikia mahali viongozi wa kanisa wanafunga midomo kisa mtoto wa fulani. Sasa pale chini bana Irene Uwoya, kutokana na vile ambavyo unajua kabisa bana damu ni nzito kuliko maji, alafu uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, si ndio? Irene Uwoya akasema kwamba isiwe kesi, akaamua kuingilia mjadala. Irene akaandika kama hivi, hayo unayaona wewe, Mungu Mungu anaangalia moyo wako, si ndio? Ni kile ambacho watu wengi sana wanazungumzia kuhusiana na muonekano wa Krish. Irene Uwoya amesema kwamba yeye anaamini kwamba Mwenyezi Mungu bana haangalii muonekano wa mtu bali anaangalia moyo wako. Yaani kama moyo wako bwana uko safi basi haina shaka, fanya vile ambavyo unaweza kufanya. Na hiki kitu bana kimekuwa ni kitu kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia nikusogezea kile ambacho ameandika pia shabiki mwingine pale chini akasema kwamba Bongo mwache kusifia ujinga, mwambieni ukweli Uwoya, kila sehemu kuna staili yake. Ningekuwa faza ningemruka asingekura ekaristi hiyo kanisani, mahali patakatifu bwana, sio mtu anaenda na marasta tena mtoto mdogo utahisi unaenda disco, au sio? Hiki ndicho ambacho ameandika pia shabiki mwingine kuhusiana na muonekano wa Krish. Lakini mwisho wa siku kile ambacho amekizungumza mama mzazi kabisa wa Krish amesema kwamba hayo unayoyaona wewe, Mungu aangalia, anaangalia moyo wako, si ndio? Na hii bana imekuwa ni tofauti sana, na kama umefuatilia vizuri kabisa makanisa ya Marekani ama makanisa mbele, kama unavyojua bana 1+1, na kule bana mtu anaweza kaingia kanisani ni vile ambavyo alivyo, yani haijalishi. Na mara nyingi sana watu kwenye imani huwaga wanaangalia moyo na sio muonekano. So comment yako ni muhimu sana kwa kile ambacho umekisikiliza na ukitazama. Niambie muda huu hapa, vipi unahisi kwamba Mungu huwaga anaangalia muonekano wa mtu? Na je, unadhani kwamba ni staili gani za nywele ambazo mtu anaweza akaingia nazo kanisani, ama ni mtu akiingia kanisani anatakiwa aonekanaje, yani awe na muonekano gani? Na je, unahisi kwamba Irene Uwoya yuko sahihi ama mashabiki zake wapo sahihi? Andika comment yako muhimu sana kwa kile ambacho mkisikiliza na kutazama kupitia Kim Media, na hii ni Daily Dose kutu mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti hata kidogo, si ndio? Na speed ya 4G na 5G kwenye kile ambacho nakuletea kila siku ni kwamba nahakikisha kama nakusogezea story makali kwa muda sahihi pia na kwa wakati sahihi, na kwa ni exclusive story, alafu na kwa ni nzuri tamsafi OG, kwa sababu hao huaga.
Wanafuata kile ambacho sisi tutakuwa nakifanya, si ndio? Sisi huaga tunaanza alafu wengine wanafuata, si ndio? Yes, so nikukumbushe kwamba hii ni YouTube pekee kabisa ambalo nakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri sana kwenye upande wa social media, ambao anakuwa miliki headline, ambao anakuwa trending kinoma noma, sisi nakusogezea alafu inakuwa ni nzuri. Tamsafi OG alikwambia na kaambiwa, nimeambiwa kwamba nikwambie vipi, usisahau kusubscribe, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube. Itakuwa ni nzuri. Tamsafi OG. Asante pia kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia akaunti yangu ya Instagram natumia kama MC Otman, ni follow nitakufollow back, lakini pia tu follow kama Kim Media, tutakuwa kinoma noma, si ndio? Asante na kwa heri kwa sasa, till the next time.